Vitu vimekuja kwa maana tusaidie watu, tufanye shughuli ambayo inatuwezesha, yani uwezo wetu na nguvu zetu zionekane kwa vitu hivi. Ni kitengo kipya, tunakianza kipya, kuwepo katika hospitali yetu. Tunaamini kwamba tuna watu tulionao, tutaandaa wengine. Kwa hiyo kila mmoja atakapokwenda kufanya shughuli hii, kwa maana ya kuhudumia mgonjwa na mtu yeyote ambaye anahitaji mwenye msaada, tuhakikishe kwamba tunatoa huduma ambayo kwa kweli inapendeza watu na kila mmoja ajisikie kwamba yuko ndani ya huduma na ndani ya Shirati, akifika hapa asiweze kupata tatizo lolote. Kwa ni rai yangu hiyo kubwa sana, pamoja na kwamba kuna mapungufu ya hapa na pale, tujitahidi kufanya kazi pale tunapoweza kufanya kwa nguvu zetu na kwa akili yetu na kwa ujuzi wetu. Ninaamini kwamba tuna watu wa kutosha, tuna nguvu ya kutosha nzuri. Basi tujitahidi kila mmoja aweze kufanya kazi kwa makusudi ambayo tuko mahali hapa. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa maana kabisa kwamba Mungu ametuweka hapa tuweze kusaidia Watanzania na watu wengine wote ambao wanakuja kupata msaada kwetu.
Hospitali hii ipo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote. Tunawakaribisha wote waje wapate huduma stahiki katika hospitali yetu, maana tuna vifaa vya kutosha kama hivi tunavyoona na vingine ambavyo vipo tayari katika mawodi zetu na ofisi zetu mbalimbali. Tunatoa rai kwamba watu wasogee karibu, hospitali yetu iko safi, wataalamu wapo wa kutosha, vifaa vipo vya kutosha, huduma safi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Moto wetu sisi tunatibu na Yesu anaponya.
Hospitali yetu, hospitali ya Shirati ni hospitali inayomilikiwa na kanisa la Mennonite Tanzania, lakini inaubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano kuwa hospitali ya wilaya ya Rorya kwa miaka zaidi ya 10 sasa. Tathmini ilionyesha kwamba hospitali hii ina changamoto kubwa tatu ambazo mganga mkuu sasa na timu yake wanajaribu kuziaddress ili walao tufikie hospitali inayoweza kutoa huduma bora kwa wahitaji. Rorya ina population ya watu 265,000 na hii ndio hospitali yao ya wilaya. Na hii ni hospitali kama ya rufaa kwa zaidi ya dispensary 30 zilizoko kwenye wilaya hii. Wanaposhindwa jambo lolote wanakuja Shirati. Kwa hiyo Shirati ina changamoto tatu kubwa ambazo tunapambana kuziaddress ili tutoe huduma inayostahili. Changamoto ya kwanza ni mitambo na vifaa tiba. Kama mnaona hii support project ikiwa walikuja wakafanya tathmini ya hospitali, wakakuta hospitali yetu haina mitambo ya kutosha na vifaa tiba vya kutosha ili tuweze kutoa huduma. Kuna vitu watu wanaweza wakafanya, hospitali sio hospitali kama haina mitambo na vifaa tiba. Kwa hiyo hivi ni vitu tulivyopokea kama sehemu ya kwanza. Sio mwisho, bado daktari anazungumza na wafadhili wengine. Tungependa tuwe na mitambo ya kutosha kwa maana yake na oxygen concentrators, mashine zingine zinazopima vitu mbalimbali ili tufikie sehemu ya kufanya uchunguzi na kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa. Sehemu ya pili ya hospitali hii, kama mlivyosikia, historia ya tiba imeanza zaidi ya miaka kama 1930 na kitu wa missionary walivyoingia, haikuwa rasmi. Lakini mwaka 1972 taasisi kama hii iliwekwa vizuri na kuwa na vitengo vyake. Sasa changamoto iliyoko hapo ni kwamba miundombinu hii imechakaa. Imechakaa kwa kiwango kikubwa, inahitaji repair. Hamna kitu ambacho kinaweza kuishi miaka 70 kisihitaji repair. Kwa hiyo sehemu ya pili ya changamoto ya hospitali hii ni miundombinu. Vyoo vimechakaa, mifumo ya maji machafu na vitu vingine, na hata majengo. Hata mkiangalia hizo asbestos ni vitu vya zamani vilitumika, vinatakiwa viondolewe, vingine vinaweza kuleta kansa kwa watu. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo mganga mkuu na timu yake wanafanya kazi na bodi kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya umeme, ya maji, majengo, vyumba na vitu vingine tunavyotumia ili tuweze kutoa huduma vizuri.
Lakini maombi yenu yamekuwa msaada mkubwa sana, especially kanisa na timu nzima ya wafanyakazi pamoja na wanarorya Shirati, kwa kuona uwezo kwamba tuweze kupata vifaa hivi ambavyo sehemu kubwa ni vifaa vya ICU. Tuna kitengo cha ICU ambacho tumejenga lakini hakina vifaa, na hii itakuwa ni nafasi kubwa sana kwa hospitali, kwa wanarorya na hata Tanzania wote, na especially sio na uwezo wa chini, ili kuweza kupata huduma hii ya kitengo cha watu mahututi ambacho ni wagonjwa ambao wamekuwa wakitokea hapa Shirati hospitalini. Fadhila aliyotupatia kwa kuweza kuwezesha katika vifaa hivi. Vifaa hivi vitakuwa ni nguzo kubwa sana hospitali ya wilaya yetu ya Rorya, ambayo ni hospitali inahudumia wanarorya wote pamoja na ambao hata wako nje ya wilaya ya Rorya. Tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa akitupa mara kwa mara ufadhili na kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali, especially the Friends of Shirati ambao wako Pennsylvania. Na kwa mara nyingine tena tumekuwa na jengo la muda ambalo tumejenga la kitengo cha ICU. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tutakuwa na vifaa ambavyo ni vifaa tiba, vifaa vya kisasa kuweza kuendesha kitengo hichi cha wagonjwa mahututi, Intensive Care Unit. Nishukuru sana Hapo mwanzo tulikuwa na shida kubwa ya wagonjwa ambao wanahitaji huduma hii muhimu, na especially wanyonge ambao hawana uwezo wa kwenda katika hospitali yetu yaliyoko mbali, hospitali ambayo yana madaktari bingwa. Lakini tulikuwa wabunifu kwamba tunahitaji kufungua kitengo hiki hapa Rorya. Kitengo hiki ni kitengo ambacho kitakuwa kimeshehena vifaa ambavyo tunasubiri kushirikiana na serikali tuweze kupata madaktari bingwa ambao watatusaidia. Nishukuru sana serikali ambayo imekuwa msaada mkubwa vile vile kuweza kushirikiana nao, especially kumsupport rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia wanyonge, na tunaahidi kwamba kwa kuendelea kuwa wabunifu, kuendelea kujituma na kufanya kazi kwa bidii, tunaweza tukamsaidia hata yule ambaye hawezi kufikiwa katika vijiji vyote kupata huduma hii muhimu.
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi.
Tumekuwa na haja kuona kitengo hiki mfalme, lakini kwa wakati wako umefika mfalme wetu majeshi, tumeona mkono wako sasa Mungu wetu wa mbinguni. Tunakushukuru sana kwa ajili ya safari hii ndefu mfalme, kwa ajili ya ndugu zetu ambao wametoa mali zao, wametoa Mungu wetu nguvu zao na uwezo wao mfalme wetu wa majeshi, kutupatia vifaa vyote hivi mfalme wetu wa majeshi. Mungu wetu na Bwana wangu, kutana na mahitaji yao kila mmoja mfalme, barikia kila mmoja, wabariki wote mfalme wetu wa majeshi.
Wabariki Bwana.
Asante Mungu wetu kwa ajili ya shughuli ambayo inakwenda kufanyika Mungu wetu hospitalini kwetu hapa mfalme wetu wa majeshi. Tunaweka watu wote mikononi mwako mfalme. Atakayegusa Mungu wetu vitanda hivi kwa ajili ya huduma Mungu wetu wa majeshi, nyosha mkono wako sasa mfalme wetu wa majeshi, sema nao pamoja mfalme. Wagonjwa wote wale katika vitanda hivi Mungu wetu wa majeshi, mkono wako uonekane kwao mfalme wetu wa majeshi.
Onekane Bwana.
Hatupendi kuona watu wanaopoteza maisha yao Mungu wetu wa majeshi. Mkono wako ni mkono ulio hodari sana. Mguse kila mmoja atakayelala Mungu wetu mahali hapa mfalme wetu wa majeshi apate kusimama.